Mtazamaji wa Ayoma Media, tukazungumze na kocha wa Azam FC Kally Ongala. Tueleze tu maandalizi ya mchezo mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hapa katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Tueleze tu namna ambavyo anajiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Namungo Football Club. Karibu, mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Kocha, habari yako?
Nzuri.
Vipi hali ya hewa ya Lindi?
Hali hewa nzuri, nadhani mechi usiku, kwa hiyo hali hewa nzuri tu.
Tueleze tu leo mmefanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo Football Club.
Hey, maandalizi mazuri, tumekuja karibia wachezaji wote, kwa hiyo preparation kwa nzuri, tuko focus, tunajua ugumu wa mechi kama kawaida, kila mechi na ugumu wake. Ni mechi nyingine ya ligi ambayo tunataka tufanye vizuri.
Unaamini maandalizi ambayo mmefanya inategemea na mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye hapo kesho?
Hey, of course, Namungo timu nzuri, wana very good players, wana coach wazuri, kwa hiyo itakuwa tough game. Nadhani wachezaji wote wako tayari kwa kupambana.
Umekuwa ukifanya vizuri takriban mechi 5 mfululizo na pengine wanatamani kuendelea kufanya vizuri. Tuambie tu approach ya mchezo wa kesho, pengine utakuwa kwa kujilinda zaidi kwa sababu upo katika ardhi ya ugenini.
Tunashukuru sana wachezaji kwa kurespond. Hatuwezi kusema kwamba sisi ndio tume chanzo cha nia. Tunashukuru sana wachezaji, wao ndio wanaofanya kazi, wao ndio wanaopambana. Kwa hiyo tuna muhimu, tunawategemea sana wachezaji wafuate maelekezo yetu. Nadhani watarespond vizuri kutokana na kila mechi kama nilivyosema ina ukubwa wake na ugumu wake. Hamna mechi mbili unaweza kusema zimefanana. Kwa hiyo hopefully kesho muda kama huu tutakuwa tunatoka kifua mbele.
Pengine kukosekana kwa Idris Mbombo ambaye ni kinara wa magoli kwenye klabu ya Azam FC, kunaweza kukaa kuna changamoto yoyote kwenye kikosi chako hapo kesho?
Kama mwanzo nilivyosema kwamba tuna focus sana ku kiteam zaidi. So individually kama mtu atafunga, of course Idris Mbombo mchezaji mzuri ametusaidia, lakini tuna focus sana on teamwork na tuna squad kubwa, na naamini wanaweza kuproduce vikubwa zaidi.
Pengine umeshazungumza na wachezaji namna ambavyo kwenda kuivaa Namungo kwa sababu wana mchezaji ambaye ana goli 6 kama ambavyo wapo wakina Idris Ilunga Mbombo.
Yeah, ni mchezo, football ni mchezo wa kitimu, so sometimes individually, lakini sana sana tuhakikishe tu sisi tuko sawa. Hatutaki sana kufocus kwenye wapinzani wetu, nataka tufocus kwenye timu yetu, tunavyokuwa na mpira, tunavyokuwa hatuna mpira, kuweza kumanage game dakika zote 90, kwa sababu huwezi kudominate dakika zote. Kwa hiyo tuhakikishe tuko mentally well prepared.
Shukrani sana.
Asante sana.